Vipi? Pole.
Asante.
Umeumia sana?
Ah, naumia.
Basi nikupeleke hospitali ili ukachekiwe.
Hapana. Nisaidie tu kunibeba uniingize ndani. Kuna dawa nitatumia kisha nitakaa sawa.
Sawa.
Hapana. Nilikuwa naomba unipeleke chumbani nikapumzike kabisa.
Nikuache ukibaki salama. Ila pole sana kwa maumivu.
Usiondoke Mbwela. Kwa leo nataka wewe ndio uwe dawa yangu.
Hapana. Siwezi kufanya hivyo shemeji.
Mbwela, nimechoka kupata raha zako kwa njia ya siri. Kwa hiyo leo ninachohitaji tupate raha wote tukiwa na akili timamu.
Unamaanisha nini shemeji?
Umekuwa ukilala na mimi muda mrefu sana bila mimi kujua. Ila hatimaye nimejua. Na kiukweli penzi lako limekuwa sehemu ya furaha sana katika maisha yangu. Na muda wote nilizani ni mume wangu. Kumbe sio Mbwela. Kwa sasa nishajua siri. Kwa hiyo ni wewe kuamua kuwa na mimi ama nitoe hiyo siri mliokuwa mnaitunza na rafiki yako kwa muda mrefu sana.
Hii imekaaje? Na nini kinaendelea baada ya hili lililofanyika leo? Mbwela, acha ujinga.
Sitarajii kuona unafunua mdomo wako kwa hichi ulichokiona hapa.
Mgaya, nadhani unakumbuka last week niliongea kwamba wiki ijayo inaweza nikawa na safari. Sasa nitashangaa kuona kwamba baada ya kurudi nikute mambo yameenda tofauti na utaratibu.
Mimi binafsi sitegemei hilo kutokea. Lakini nadhani mkuu, mpaka umenipa ukaimu katika hii kampuni, nadhani kabisa umeridhishwa na utendaji wangu.
Mgaya, hilo mimi nalijua, ila si unajua kuna utofauti wa utendaji pindi ninapokuwa nipo na nikiwa sipo.
Basi acha pia na hii iwe nafasi yangu ya kipekee ya kwamba utendaji wangu sio lazima wewe uwepo. Nadhani hapo bosi, kuna kitu utakuwa umesahau.
Nimesahau nini?
Kama sijakosea mkuu, ulipougua miaka 7 nyuma, takriban na miezi kama 9 hivi, mimi ndio niliyebaki na kampuni. Lakini uliporudi haujaona hata kimoja kilichoharibika.
Ni sawa, ila pia ni wajibu wangu kukukumbusha namna gani ya kuwa mtekelezaji bora wa majukumu yako.
Ukiwa unaongea hivyo unakuwa upo sahihi sana bosi wangu.
Basi sawa. Nadhani majukumu yote ya utekelezaji ya kipindi ambacho nitakuwa sipo nimekuainishia humu. Kwa hiyo unaweza ukafuata mwongozo, inaweza kukusaidia zaidi. All of the best.
Nikutakie safari njema.
Wow.
Vipi?
Lekumisi.
Nakumisi pia. Bado tu hujapika?
Ndiyo mpenzi, sijapika. Maana sio kawaida yako wewe kurudi nyumbani saa hizi mchana. Vipi lakini kwema?
Ni kwema, na nimejisikia tu nirudi nyumbani mapema leo. Sijisikii vizuri.
Kwa nini? Umeshapitia hospitali? Sije ikawa ni homa.
Hamna, sijapita. Na nafikiria kwamba huu ni uchovu tu wa mwili. Si unajua tena nafanya kazi sana bila kupumzika. Nahisi nikipata muda mzuri wa kupumzika basi nitakuwa sawa.
Sawa mpenzi wangu, nipe dakika 20 tu nitakuandalia chakula. Najua chakula unachokipenda.
Basi poa, mimi niko chumbani basi.
Haya baby. Nakupenda.
Penda pia.
Baby. Vipi, mbona kama umeshtuka? Uko sawa? Okay. Nilikuwa nataka nikupe taarifa kwamba wiki ijayo nitakuwa na safari takriban ya wiki 2.
Safari ya wapi tena mpenzi?
Naelekea South Africa.
Kwa ajili ya meeting ya wakurugenzi.
Jamani mpenzi, ndo wiki mbili zote hizo afu sehemu yenyewe mbali hivyo kweli?
Najua mpenzi, ila ni lazima niende. No way out. But nitajitahidi sana kwa karibu kimawasiliano na wewe.
Baby, unajua nitakuwa mpweke sana, ila kwa kuwa umesema ni kikazi, basi sawa, mimi sina neno, nipo kwa ajili yako.
Asante kwa ruhusa yako. Na nimefurahi kuona umelizia mimi kuondoka. Wanda. Kuna pesa yote labda unadai?
Hapana. Dada amenilipa yote. Hapa mpaka tarehe 20.
Oh, wow. Hongera. Kumbe uko active sana kukumbuka wajibu wako. Enjoy.
Mbwela, kama nilivyokuambia kwenye simu, Kakoso atasafiri na atakuwa nje ya mji kwa muda wa wiki 2. Kwa hiyo I hope utatenga muda kwa ajili yangu.
Ni sawa, ila si vyema kunihitaji kwa muda wangu wote. Si unajua kwamba mimi ni mume wa mtu.
Mbwela, kwa mimi sio mke wa mtu. Halafu kumbuka kwamba mimi na wewe tuna makubaliano maalum. Hivyo una kila sababu ya kufuata kile ninachokitaka.
Kwa hiyo unataka kutumia madhaifu hayo kunifanyisha unachokitaka na kwa muda unaotaka, si ndio?
Nisikilize nikwambie. Mimi sidhani kama kuna haja ya kuanza kuulizana maswali wala kuanza kubishana hapa. Nilishakupa taarifa. Kwa hiyo kilichobaki ni wewe kusubiri akisafiri uanze majukumu yako kwangu.
Basi sawa. Sasa hawa wafanyakazi wote walioandika hizi barua, hakikisha leo unawaandikia barua kuwasimamisha kazi.
Sawa boss, nimekuelewa.
I mean leo.
Sawa.
Vipi, kulikoni? Mbona leo umekuja peke yako? Kuna tatizo?
Ni kweli. Ila ni kwa sababu ya jambo ambalo nataka kuzungumza. Ndio maana sikutaka mkeo awepo.
Vipi, kuna tatizo?
Japo bado sio tatizo, ila mambo yakienda tofauti na ilivyo, linaweza likawa tatizo.
Nakusikiliza.
Ilikuwa na shida ya milioni 2 kwa ajili ya kutuma nyumbani.
Milioni 2? Au sijakusikia vizuri?
Umenisikia vizuri? Ndio maana umeitaja kwa kuirudia.
Yaani mimi nikupe milioni 2 kwa ajili ya kutuma nyumbani? Imeanza lini na leo mara ya pili?
Imeanza leo. Na umeuliza kwa kazi gani? Kazi ni moja tu. Kutunza siri yako ambayo umekaa nayo kwa muda mrefu.
Siri? Siri ipi unaizungumzia?
Ni kuhusu swala la wewe kutomuingilia mkeo na badala yake kumtafuta Mbwela kuwa mbadala wako. Na mbaya zaidi, mkeo alijui hilo.
Wewe Wanda, nani amekwambia maneno?
Mke wangu, mende, mende, mende.
Ndio yeye. Kamata tapeli huyo.
Hapana baba yako. Tapeli wewe.
Haya, ulikuwa unaenda wapi?
Maina.
Wewe mwanamke kwa nini unakuwa na gubu wewe lakini?
Mumeo aleta dharau. Umeona?
Unaniambiaje boy wewe?
Ah, mlamu. Eh? Ah, shemeji. Kwani mimi na watani?
Mimi kukupa taarifa sina maana kwamba nataka mfikie huko kwenye ugomvi.
Huruma sio malezi. Yaani wewe unanikimbiza mimi baada ya wewe ukimbia unanikimbiza mimi. Una akili timamu kweli wewe?
Ah, kumbe kweli. Ngoja.
Kwani hujui kama mimi naweka akiba humo ndani?
Akiba gani?
Ulikuwa hujanipa pesa matumizi siku hizi tatu.
Hivi kwa nini mnaoa wanawake ambao hamwezi kuwahudumia?
Wewe hiyo hela unaitaka ya nini? Wakati wewe unatakiwa utulie nyumbani.
Hivi shilingi 5,000 hiyo ndogo?
Wewe nipe tu hela mimi chenji nalo. Naletea.
Toba mama.
Mpige busu. Babu mpige busu babu, mbona hivyo? Unaenda wapi? Rudi hapa.
Tumeacha utapeli. Tumeacha utapeli.
Nilikuwa nasikiaga tu kijijini kule kwa wanasema kwamba mjini ukifika huku Bongomani ndo nimeamini leo jamani.
Kwanza nipende kutoa shukrani za dhati kwa upande wa mashabiki zetu wote ambao wamekuwa wakitusapoti kwenye kazi zetu kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Lakini shukrani yangu ya dhati na kubwa iende kwa wewe ambaye umesubscribe channel ya Director Kakoso ili pindi tunapokuwa tunaachia kazi uweze kupata taarifa mapema. Leo na jambo moja tu ambalo nataka kukwambia. Kwanza ni kukushukuru kwa kuendelea kuwa mvumilivu pindi tunapopitia changamoto za ufanyaji kazi wetu mpaka hii leo tumeweza kuachia episodi ya kwanza. Hivyo nipende kukushukuru sana wewe ndugu yangu mtazamaji wa kazi zangu. Lakini pia kwa wale mashabiki zangu wote ambao wamekuwa wakiamini kazi zangu pamoja na crew ambaye nimekuwa nikifanya nao kazi. Leo nina taarifa njema kwa wewe ambaye haujui. Nina chaneli nyingine ambaye inaitwa Super Genius. Kule pia nimeweza kuachia tamthilia yetu ambayo inakwenda kwa jina la Mapenzi Mchezo. Mpaka tunavyoongea tayari tumesha posti episode ya kwanza. Kwa hiyo kama shabiki wa Director Kakoso, naomba pia uende ukaoneshe support yako na upendo kule kwenye channel yangu ya pili ambayo nimefanya kama vile ni backup channel. Series ya kule pia ni nzuri, nadhani mnafahamu kazi zangu, nimeandika mwenyewe, nimedirect mwenyewe, lakini pia nimeshiriki katika kucheza na crew yangu nzima ambayo unawafahamu, yuko Mbwela, yuko Sengo, yupo Tashi, yupo Mzidole, yupo Mwasi na watu kadha wa kadha. Hivyo ningeomba wewe kama shabiki yangu, ingia YouTube, andika Super Genius, utaikuta series ambayo inakwenda kwa jina la Mapenzi Mchezo, ni episode ya kwanza kabisa. Lakini pia kwa wewe ambaye hutaki usumbufu, kupitia hii episode ambayo unaiona hapa hapo chini kwenye comment ya kwanza kabisa hapo juu nimeipini. Ukigusa hiyo linki itakupeleka moja kwa moja kwenda kuangalia hiyo kazi. Ni kazi nzuri, make sure kwamba kama utabahatika kwenda kuangalia hiyo kazi usiache kusubscribe. Na wapenda the way ambavyo mnanisupport, na mimi nawaahidi kwamba kazi ndo zinaenda kuanza. Watch out.